Leo mbele yako ni Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya mashehe ambao wana karama kubwa kwelikweli katika nchi yetu ya Tanzania, lakini mashehe ambao wamefanya mambo makubwa pia katika taifa letu, ni tunu kwa nchi yetu ya Tanzania. Leo tunaye, lakini kubwa zaidi ni baada ya Mikoi Kisugu, shabiki wa Simba, kumuomba Sheikh Sharif Firdaus aifanyie dua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba watatupa karata yao ya mkondo wa kwanza pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya Afrika ya Kusini. Ikaona ya kwamba kupitia kile ambacho Kisugu amekiomba kwa Sheikh Sharif Firdaus, tumfuate, tumtafute Sheikh Sharif Firdaus, tukutane naye. Sio rahisi kumpata Sheikh Sharif Firdaus, lakini sisi tumefanikiwa. Bwana Sheikh Sharif, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mimi ni mzima na ni bukheri wa afya. Karibuni na mkaribie.
Wema.
Kwema ni sana alhamdulillah.
Naona kaka yetu Mikoi Kisugu ametufanya tukutafute.
Ndio.
Mwana Simba huyo amesema, Sheikh Sharif Firdaus, tunakuomba uipigie dua wekundu wa Msimbazi Simba ili wakafanikiwe kuvuka kwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Mwana Simba.
Shehe ambaye umeombwa na Kisugu, tuko na tukutafute, tuko na wewe hapa.
Ya salam. Kwanza pia mfikishie salam. Hatujapata kuonana Kisugu huyu. Tunaonana tu mitandaoni na tunapigiana simu. Ni kwa sababu kwanza ya time, na hata nyie mlipokuja hapa mmeona namna nilivyokuwa busy. Niko na watu wengi sana. Mimi kuanzia 11 kamili ya subhi niko hapa, niko na watu wengi sana wanatoka nje ya nchi, mikoani huko kwa ajili ya dua. Niko na watu, unaona foleni haipungui ya kuja kuingia kuniona. Mpaka mimi nisema jamani mdau, jamani kesho. Watu ni wengi sana. Alhamdulillah, huyu aliyokutumeni hebu mwambieni tumeonana na Sheikh Sharif Firdaus. Lakini pia akasemaje, tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu umfikishieni na anaitizama ujumbe auchukue. Jamani, Mwenyezi Mungu ni wa kutegemea kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu ukimtegemea basi hawezi kukuangusha. Nami nakupeni baraka zangu, nami nimekuridhieni biidhnillah, kwa kuwa mmefika kwetu sisi miamba ya dua. Sisi tunajiita miamba ya dua. Sisi vipenzi wake Mungu. Sema maadamu mnakwenda kuyavuka, Simba inakwenda kuvuka maji, basi inakwenda kuvuka mchezo huo.
Simba inakwenda kuvuka maji, inakwenda kuvuka bahari.
Inavyovuka maji ndivyo inavyovuka kwenye mchezo.
Kwa nini Simba inavuka bahari, inavuka maji na kwenda kuvuka kwenye mchezo?
Nakwambia mpira wanaocheza siku ya juma ngapi? Jumapili saa 10. Ni saa za ushindi.
Jumapili saa 10 saa za.
Yaani tayari wajihesabia matokeo. Ya, tuna siri kubwa sana ni kwa nini ikawa ni siku ya Jumapili na ni kwa nini ikawa ni saa 10. Hapa kuna siri na asrari. Na uko wanakokwenda ni kuchezea hiyo mechi yao, wanakwenda kwa miamba. Yaani vitabu viko kule katika ardhi ya Zanzibar. Ya, na Zanzibari kule ndo napapenda sana kwa sababu kule ni kwa watani zangu. Mimi Nyamwezi Sheikh wa Tabora Ulambo pale. Kwa hiyo Tabora Wanyamwezi na Wazanzibari ni watani. Kwa madamu wanakwenda kwa watani wetu, sisi ndio tulikuwa tukilima mashamba ya karafuu kule Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa madamu wanakwenda kule, mimi nimewapa baraka, na haya maneno utakuja uthibitishe. Sharifu alisema mimi sina desturi ya kutabili tabili uongo. Hii inaitwa kutabili, nimekutabilieni. Na atakayesema kutabili ya kuko bwana huyu analeta ushirikina, mshirikina ni yeye. Simba inavyokwenda Zanzibar inakwenda kufaulu biidhnillah. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu nimewapa baraka, na huyu aliyokutumeni bwana Kisugu mwambieni Sharifu tumemuona na ametupa baraka, na mtaniachia nambari zake za simu, nitawasiliana naye hapa. Yeah.
Kwa hiyo Simba inakwenda kuvuka kwenda.
Ndio Simba inakwenda kuvuka.
Uchawi hauvuki maji kama watu wanavyokuambia, uchawi hauvuki bahari. Kwa hiyo uchawi unabakia huku huku.
Uchawi hauwezi.
Kwa hiyo wenye mambo yao ya uchawi yabakie huku huku, pale baharini uchawi kwenda Zanzibar hauvuki.
Hauwezi. Ndio. Hauvuki. Kunuti zipo huko, dua za kutosha zipo huko. Yaani tayari matokeo sasa wajiwe katika matokeo. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir nimesema. Na uzuri leo wakati mnakuja mmenikuta nimevaa vazi jekundu hili. Nilikuwa kwenye ibada zao na tasbihi nyekundu hii. Nilikuwa ndani na uradi wangu, naona hii pete nyekundu hii ina siri na asrari, imeandikwa Asma al-Bahrati. Huyo Kisugu mwenyewe anajua bala langu. Tunaona mitandaoni.
Anajua bahari.
Anajua bala langu mimi. Yaani ukiingia ndani ya 18 zangu katika dua, basi wewe tayari. Na nikikuridhia mimi kwa kinywa changu nikasema jambo fulani, mpo hapa, mimi sio wala bana matokeo ya kubabaisha, si ya kubabaisha. Kwa idhini yake Mungu, Simba inakwenda ni kufaulu katika mchezo ambao anakwenda kucheza Zanzibar.
Au Simba na wewe mwana Msimbazi? Yaani shehe.
Mimi si mwana Simba. Swali zuri. Mimi si mwana Simba na wala si mwana michezo, ila ikitokea siku imefungwa Yanga, brother, mimi naumia.
Mwananchi anayevaa nguo nyekundu za mnyama.
Hatari. Hatari. Hapana, si unajua sisi watu wa tiba. Kwa hiyo mavazi haya lazima tunakuwa tuna rangi zetu maalum. Kama leo hii ni Jumatano na hii ni saa maalum, hii ni saa 11, saa 10:10 ndio mazingira mazuri ya kuzivaa nguo hizi. Yeah, nilikuwa na kazi yangu ya dua ambayo inaenda na hizi rangi shekhe zinaumba. Rangi zinaumba na rangi zinatenda.
Hivi uchawi kwenye mambo ya michezo huwa yapo
Uchawi upo mpaka wachezaji wanarogana wao kwa wao.
mpaka wachezaji?
Wala sifikiri kwenye mipira mpaka misikitini shekhe, katika majumba ya ibada humo. Watu hurogana hasa kabisa. Watu wanarogana, unauliza sala la mpira bwana dogo. Uchawi upo na wachawi wapo. Uchawi na wachawi, chukua hiyo. Uchawi upo na wachawi wapo.
Hivi ukisikia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, Simba kaweka vitu vyake katika dimba la Mkapa. Wapo watu wanasema hivyo kwamba Simba sasa hivi kwenye pressure, wakati mgumu, anatoka katika uwanja wake ule ambao wameuzoea na kwenda kwenye kiwanja chingine ambacho bado hajaweka ufalme wake kule. Kwa hiyo kuna shida, Simba hawezi kutoboa huko kwa sababu uchawi wake uko kwa Mkapa.
Zanzibar si ndo kwenye miamba, wewe elewa, Zanzibar kuna miamba shekhe. Vitabu vipo kule mwamba. Mimi si watani wangu wale wa Zanzibari bwana. Mimi Mnyamwezi nimekwambia wale wa Zanzibari mimi watani wangu na nina haki ya kuwatania popote. Sababu si Mnyamwezi. Nani asiyojua? Unalifahamu hilo kwanza? Wazanzibari na Wanyamwezi watani.
Ni watani.
Ya kwa hiyo kule hata kama wajaenda na ufalme wao, si maneno yetu masharifu tushasema tumewapa baraka waende. Hizi masuala ya mechi ni starehe kama zilizokuwa ni starehe nyingine. Kwa hiyo bismillah tumewaridhia. Kwa hiyo uchawi shekhe upo, wachezaji kurogana, masuala ya kupigana mazongo haya yapo mengi sana. Na tunawapoa wengi sana, wachezaji wengi sana wamekuja hapa. Ila sina desturi ya kuwataja taja watu.
Hivyo unamjua Elie Mpanzu?
Ndio nani
Mchezaji mmoja wa Simba hatari sana.
wa Simba? Unaniambia wewe habari za hizi za mechi mimi sifahamu. Ila siku ikifungwa Yanga mimi ndo naumia. Yaani kwamba sijui fulani anacheza na namba 6 sijui namba 10, sifahamu. Sababu sio uwanja wangu. Wewe niambie bwana, mtu alioiba anapigwaje busha? Mtu aliyokudhulumu mke anapigwaje busha? Bwana, kuna feli langu lipo kule ni mahakamani, tunaweza kuagiza majini wakaenda kulitafuna.
Kwa hadi busha unatoa.
Yeah. Sasa hayo si mambo yangu.
Mtu akitaka mshipa unamtoa.
Mimi ni kipenzi chake Mungu. Kwa hiyo naweza kumwambia Mungu huyu asiamke kesho, shekhe waamki. Yeah. Dua si zipo shekhe.
Huyu bwana kesho asiamke huyu bwana.
Ya haamki hapo, macho yatoke, macho yanatoka. Ukae chini ulale mwezi, unalala mwezi na kukalisha shekhe. Sina kazi zangu tu, namwambia Mungu fulani kanifanyagia kadhaa. Mimi unibie nikupeleke polisi kufanya nini ati? Sendi. Siendi kabisa. Nakaa chini namwambia Mungu maneno. Ya Rabbi mfanyie kadha wa kadha. Mimi si mwamba wa dua, mimi najiita mume wa wachai wote, wachai wote. Hakuna mwanga yoyote atakayeingia ndani ya 14 zangu akatoboa.
Na kuna mwanga wote atakayeingia kwenye mechi ya Simba kuivuruga Simba isivuke.
Si niwapa baraka. Nimewaridhia radhi hata nimewapa baraka. Bismillah nendeni. Yeah. Na utaka mimi nende kule lakini siwezi kwenda kwa sababu bwana Sharifu Kisugu amenipigia simu, bwana Sharifu tumekatia tiketi ya VIP ya ndege. Nikamwambia hapana, unisamee. Mnisamee nitakuwa busy sana ya. Ndio.
Bwana Sheikh Sharif, neno moja la mwisho kwa hicho ambacho umeombwa na wana Simba.
Niwaambie kwamba ombi lenu nimelikubali, maadamu hii ni burudani kama zilivyokuwa burudani nyingine, na kuombeeni sana dua na nimekupeni baraka. Mshirikisheni sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kimtanguliza, yani mtangulizeni sana Mwenyezi Mungu. Mtangulizeni sana Mwenyezi Mungu. Mwenye kumtanguliza Mungu hawezi kukwama. Mwenye kumtanguliza Mwenyezi Mungu hufaulu. Yeah.
Mwenye kumtanguliza Mwenyezi Mungu hawezi kukwama, mwenye kumtanguliza Mwenyezi Mungu hufaulu. Maneno ya Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya mashehe ambao kama nimekueleza hapo awali, ambao wana karama kubwa mno. Wana Simba waliomba wafanyiwe dua na tayari dua hiyo imefanywa. Nadhani Kisugu sasa hivi atakuwa kwenye furaha na matumaini makubwa ya timu yake kutinga katika hatua ya nusu fainali. Bwana Sheikh Firdaus, kama uko radhi, tunaomba tumpigie Mikoi Kisugu ambaye ametutuma kwako kwa shughuli hii ya kwamba uombe dua wekundu wa Msimbazi Simba ili weze wakaibuke na matokeo mazuri katika mchezo wao wa nusu fainali.
Naam. Yeah.
Tunaomba tumpigie.
Ndio. Yeah. Asante sana.
Tumpigie Mikoi Kisugu simu kama unavyoona inaita hapa.
Hello Mikoi Kisugu.
Naam, nakupata kaka.
E bwana, uko moja kwa moja na waandishi wa habari hapa, tuko katika ofisi za Sheikh Firdaus. Kubwa zaidi ni lile ambalo ulitutuma, lakini pia uliloliomba kwa Sheikh Sharif Firdaus ya kwamba aweze kuifanyia dua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho ambao unaenda kufanyika pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya pale Afrika ya Kusini. Sheikh Firdaus tunaye hapa na dua hiyo tayari ameshaifanya. Labda tuje kwako wewe kwa hiki ambacho tayari kimeshafanyika, ombi lako kutimia.
Kwanza niwapongeze sana waandishi wa habari baada ya kukupeni maoni kwenda kumuona Sheikh Sharif Firdaus, kwa sababu ni mwamba huyu ambaye mimi namwamini sana kwenye dua na sala na kuweza kuwasaidia Watanzania na wale ambao wasiokuwa Watanzania. Kwa hiyo kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus, mimi nafikiri kwanza sisi kama mimi kama Kisugu nimefarajika sana kuona namna ambavyo mmekisikia na mmesikia yale matakwa ambayo mimi nawatamani, lakini pia niwaambie waandishi wa habari, nanyi mtafaidika kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus, kwa sababu na imani dua litakaloombwa, lakini pia nanyi nitawasaidia katika kazi zenu na maisha mengine. Lakini pia niwaeleze wa Tanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, unapokwenda kumzungumzia Sheikh Sharif Firdaus, moja ni watu ambao wanasimama sana kwenye dua na sala. Niseme tu kinaga ubaga, nisiume maneno, niseme maneno hadharani kila Mtanzania asikie. Moja katika watu ambao nawategemea sana kuisaidia timu yetu ya Simba Sports kwenye dua na sala, basi ni Sharif Firdaus. Ni mtu ambaye lazima leo niseme, japokuwa ilikuwa siri, lakini nijua Tanzania niwaambie, ili pia na wao walipohitaji msaada kutaka dua na sala, basi wamuone Sheikh Sharif Firdaus, moja katika watu waliochangia ushindi wa Simba mkubwa kwenye dua na sala kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu alikuwa Sheikh Sharif Firdaus. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, leo mmefaidika kumuona Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia mtafaidika, msikubali kuondoka Sheikh Sharif Firdaus awashike japokuwa kichwa na kuombea dua na mambo yenu wewe mazuri. Nimpongeze sana Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia niwaambie Watanzania kuna wakati mwafaka wakipata basi kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani, kwa kupitia Sheikh Sharif matatizo yao yatakwenda kutatuliwa.
Umejisikiaje baada ya dua hiyo kufanyika ambayo uliomba? Baada ya dua kufanyika umejisikiaje sasa Mikoi Kisugu?
Moja, nimejisikia na amani kuelekea mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, na hakika Firdausi aliniahidi kwamba mnakwenda kupata ushindi mnono, kwa sababu mimi namwamini sana namkubali sana, na mtu ambaye dua lake la kuwa mtakabari sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na ina amani tutakwenda kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nimepata faraja na nimefurahi sana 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 kumsikia Sheikh Firdaus, kuona namna ambavyo anatusaidia sisi kama Simba Sports, hususan kama mimi ndugu yake, kuweza kuiombea dua yetu kupata mafanikio mazuri timu yetu.
Kisugu, wapo wanasimba wengine ambao tunaona wanatafuta wazee walipo, wazee wa ndumba, lakini wewe ukaona moja kwa moja maoni yako na mawazo yako na akili yako ikakuelekeza kwa Sharif Firdausi. Kwa nini hukutaka kwenda huko ambako wengine wanaenda? Tumeona wengine wanaona wanachinja mbuzi.
Kila mmoja anaamini katika imani yake. Kila mmoja atakwenda katika kile ambacho anachokiamini. Lakini mimi ni wasihi sana Watanzania tusimame sana kwenye dua na sala, kwa sababu Sheikh Sharif Firdaus yeye kikubwa anasimama kwenye dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu pamoja na ardhi, kwa maana vinavyoonekana visivyoonekana. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba watakapofika kwa Sheikh Sharif Firdaus, kikubwa Firdaus Al-Sharif yeye anasimama kwenye dua na sala. Ndio jambo ambalo mimi linanifurahisha sana na ndio maana linanipa nguvu mara kwa mara sana pindi endapo nimepotokea jambo kumuona Sheikh Sharif Firdaus.
Bwana Mikoi Kisugu, niseme sana shukran sana ulipotutuma, tumekuja kutimiliza kile ulichotuagiza na jambo tayari limeshakamilika.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini niwaeleze Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, Sheikh Sharif Firdaus hana ubaguzi. Yoyote yule ambaye atakayetaka kuombewa dua na sala basi afike kwa Sheikh Sharif Firdaus kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya juu ya Alhamis. Naamini siku ambayo anapumzika ni siku moja tu ya Ijumaa. Mimi naamini kwamba wale ambao watajua namna ambavyo ya kufika, watu ambao wanaotoka maeneo ya Mbagala, maeneo ya Temeke, maeneo ya Kariakoo, wanaweza kupanda gari ambayo inaelekea Mwandege au inaelekea Kisemvule, wakashuka geti la kwanza, wakimuuliza mtu yoyote, basi watafika kwa Sheikh Sharif Firdaus Center. Mimi na imani kwamba watakuja kutatuliwa matatizo yao insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini kupitia Firdaus mambo yao yatakaa vizuri na yatakaa sawa sawa.
Na mtazamaji, ni Mikoi Kisugu huyo, shabiki wa Simba lia lia kweli kweli, ambaye alituomba Tuje kwa Sheikh Sharif Firdaus kwa ajili ya kumhoji kuhusu na dua ile ambayo alimuomba ya kwamba waombee wana Simba kuelekea katika mchezo wa marejeano kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani Kisugu mwenyewe umemsikia, kwa hiyo hakuna mjadala tena. Shehe Kisugu tumemsikia.
Naam. Na mimi nimesema kwamba nimefurahi sana mlipopiga simu yake hii. Nyie ni watu wa muhimu sana, waandishi wa habari. Na kumtanguliza Mungu, ukimtanguliza Mungu huwezi kukwama. Maadamu sisi wamefika kwetu, sisi tumewapa baraka. Zanzibar maadamu wanayavuka maji, ndivyo wanakwenda kuvuka katika dhiki, katika mitihani, na Allah akawasafirishe salama, ondoshe ajali mbalimbali za huko, katika ni maji watakaopanda ni ndege, kila usafiri watakaotumia, ili mradi wanasimba wote wawe katika ardhi ya Zanzibar. Hata kama ni kwa ungo, bismillah, we paa uende, inaruhusiwa. Nenda ili mradi ufike, ili mradi mkaungane. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Yeah.
Nguvu moja kama slogan yao.
Nguvu ni moja ya. Yeah. Hatari sana.
Bwana, shukrani Sheikh.
Asanteni sana.
Asante.
Mungu ajalie Tanzania salama na amani, na mtalie amfanyie wepesi Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi. Inshallah na sote Mungu atujalie kheri. Na kaka yangu Kisugu huyo, mwambieni mkimpata Sharif Firdaus Al-Qadri, ninampenda sana sana sana. Ni katika watu ambaye pia naye hana ubaguzi, ni mtu wa watu wote, ni star ambaye utamkuta mitaani humu, husema na mabodaboda, husema na nani. Ninampenda kwa uchangamfu wake na ucheshi wake. Hatukuwahi kuonana live, ila siku hata nikutana naye live nitamwambia maneno haya. Mimi nina desturi ya kuappreciate kitu. Nampenda sana, nampenda sana brother wangu. Hata akisikia hii video akitizama, najua ataitizama. Nampenda sana sana sana, sababu kwanza si mnafiki. Mimi nikikujua mnafiki Sheikh, pita huko. Yaani kama ukiwa mnafiki mimi nikakujua, nakwambia pita huko. Lakini kisuka nyoka huyu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amjalie salamu, na nadhani siku moja tutaonana inshallah.
Shukrani.
Inshallah.